Kituo hiki kinapokea watoto kuanzia umri wa miaka 0 hadi mwaka 1 na kinawapokea watoto toka sehemu yoyote ndani ya nchi bila kujali dini, rangi, kabila na taifa. Na afikapo umri wa miaka 2.5, ndugu wa mtoto wanatakiwa kumkomboa na kuendelea na malezi yanayotakiwa. Gharama za kuendesha kituo. Kituo hiki tangu kianzishwe kilikuwa kinategemea misaada ya wafadhili mbalimbali kutoka nje, lakini kwa sasa misaada hiyo imekwisha. Hata hivyo, shirika halijasitisha huduma hii, linaendelea kutoa huduma yake kutokana na michango mbalimbali toka kwa wasamaria wema na juhudi za masista wa shirika hili.
Maafisa ustawi katika nchi yetu wasikae maofisini, waende mitaani, waende kwenye vijiji kuelimisha watu masuala mbalimbali, ikiwa ni pamoja na masuala ya mahusiano. Kwa sababu mtoto unayemlea wewe ni tofauti na mtoto anayelelewa na mtu mwingine. Unapomleta hapa kwa masista kwamba umeshindwa kumlea, basi jitahidi wakati mwingine na wewe uje ulete chochote cha kusaidia, sababu hao masista kuna watu wamewaajiri hapa, wanawalipa hao watu, pamoja na kwamba wanafanya kazi ya kujitolea, lakini mtu hawezi kuja hapa kila siku anafanya kazi ya kujitolea. Kuna kipato fulani kinatakiwa kwenda kwa hao watu wanaofanya hiyo kazi. Kwa hiyo wazazi ni waombe sana na niwatake wanapofikia hatua hiyo wakapotea, si jambo jema, kwa sababu mtoto leo ambao umemtelekeza, kesho kutwa utataka akufae tena, utataka akufae. Kwa hiyo kama unataka mtoto akufae, basi jikurubishe naye, kuwa naye karibu, Sio unamtelekeza mtoto afu kesho kutwa akisharudishwa na ndugu zako akamchukua. Sababu bahati nzuri hawa watoto wote watakuja hapa wakiwa na majina na anwani za wanakotoka. Baada ya miaka miwili watoto hao wanarudi kwa ndugu zao. Sasa huyu mtoto wewe ulimtelekeza, lakini watu wamemlea, atakapokuwa amefanikiwa ndio unasema ni mwanao. Hii si jambo jema. Kwa hiyo wazazi tujifunze wajibu wetu wa kuzaa na kulea.
Wazo hili la kuandaa shughuli hii ya leo ya kuwatembelea wenye mahitaji lilitoka kwa Mheshimiwa mbunge mwenyewe baada ya kufanya ziara zake ndani ya jimbo la Sumbawanga mjini na kuona wapo watu ambao wana uhitaji, na kama tulivyoona gerezani kuna wafungwa kutoka mikoa mbalimbali, Tabora, Kigoma, hawana ndugu wa kuja kuwatembelea, hawana ndugu wa kuwaletea mahitaji, hawana chochote ambacho wanaweza wakaendesha maisha yao. Lakini pia kwa upande wa wafungwa wa kike tuliona wanashindwa kujisitiri wakiwa hedhi, kwa hiyo wana uhitaji wa taulo za kike. Hivyo Mheshimiwa mbunge akaona aitumie siku hii adhimu kuwatembelea. Tumefanya vivyo hivyo katika hospitali ya rufaa ya Sumbawanga mjini ambapo tumewaona wagonjwa wenye uhitaji mbalimbali. Tumeona mahitaji ya hospitali, uongozi wa hospitali umetupokea, lakini kubwa zaidi katika hospitali tumefanya zoezi la kutoa elimu ya lishe, kwa sababu mkoa wa Rukwa unazalisha nafaka nyingi, lakini katika takwimu za nchi yetu kilishe mkoa bado uko nyuma. Hivyo aliandaa Aeshi Super Lishe. Huu ni unga maalumu kabisa kwa mama na mtoto au kwa watu wa rika lote wenye virutubisho maalumu kuondoa matatizo ya utapiamlo, kukosa madini na vitu mbalimbali. Na hafla hii ilimaliziwa katika kituo cha watoto yatima Katandala kinachosimamiwa chini ya masista wa kanisa Katoliki, ambapo tumeona mahitaji ya watoto katika kituo hiki. Hivyo basi Mheshimiwa mbunge amefanya kwa nafasi yake kama kiongozi, kama mtu mmoja, lakini kituo kinawakaribisha wadau na watu mbalimbali kuendelea kuja kuwasapoti, kutoa misaada, kwani wana changamoto nyingi.
Ninashukuru kwa misaada hii ambayo mmetuletea hapa, kwani hao waliopo humu gerezani ni wahitaji wa mahitaji haya. Tunawakaribisha na wadau wengine ambao wanawiwa kutusaidia misaada kama misaada. Huduma ambao wanaohitaji ni huduma nyingi, ni huduma nyingi tu. Kwa hichi mlicholeta tunakishukuru kwa kuanzia, inaweza ikatusaidia. Mahitaji ambayo ni mazuri, nadhani kuna mablanketi kwa ajili ya kulalia, ya kujifunika, magodoro nadhani na vifaa vya kulia.
Mara nyingi haya matukio yamekuwa yakifanyika mwisho wa mwaka, lakini na kwenye sherehe maalum. Lakini mahitaji ya hawa watoto ni ya kila siku, na kama tulivyoona taarifa ya kituo hiki ni kwamba kituo kinapokea watoto na kuwalea bure.
Yaani hakuna kitu chochote kinachotoka serikalini, wafadhili wala kitu chochote. Kwa watu ambao wanasaidia ni kama hivi unavyoona watu wanakuja wanatoa kitu kidogo. Kwa tunatamani sana kwenye wito wa jamii kwamba tusifanye kwenye sherehe wala mwisho wa mwaka, tufanye kila siku ili walau yale mahitaji yao kidogo, kila ambacho tunakitoa kiweze kuwasaidia. Lakini na sisi kwenye eneo letu kwa maana ya mtaa huu, kwa sababu mtaa upo kwenye kata yangu ambayo ni kata Izia, na mtendaji wa mtaa pamoja na mwenyekiti wa mtaa wameshatengeneza programu na wananchi wa mtaa kuanzia mwaka huu kwamba watakuwa na season za kuja kuwaona watoto ndani kwa mwezi wa kwanza mpaka wa sita. Watatengeneza season moja ya kuwaona watoto hawa mwezi wa sita na hadi mwezi wa 12 watatengeneza season. Tunatamani jamii zote kwenye mkoa wa Rukwa, manispaa Sumbawanga, kata Izia na maeneo mengine ya Tanzania wachukue hili jambo kama ni la kwao.
Changamoto ninazokutana nazo katika kazi hii ya kulea watoto ni pale watoto wanapoumwa. Na mtoto anapoumwa ni usiku, ni lazima tunaondoka na sister na gari kupeleka Kristo Mfalme hospitali. Kule kama inabidi kulazwa, na baki mimi mlezi na huyo mtoto mpaka hapo huduma itakapokuwa imekamilika, ndipo narudi na yule mtoto. Kama ni wiki ni wiki. Kule nyumbani nimeshaaga kwamba mimi niko wapi? Niko hospitali kwa ajili ya huduma ya huyu mtoto. Mungu akinipa kibali cha kumrudisha ni hai, narudi naye na kuja naondoka nyumbani. Changamoto nyingine ambayo inakuja ni uchache wa wafanyakazi. Sasa hivi tunaingia asubuhi saa 1:30 tunaingia hapa. Tukishaingia saa 1:30 mpaka wale wa night wanakuja kututoa saa 12 kwa ajili ya uhaba wa walezi. Ndio changamoto ambazo tunazipata sisi walezi.
Matendo haya yaliyofanywa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Sumbawanga mjini, kwanza yanaonyesha ni namna gani jamii inatakiwa kuishi kwa kupendana na kuhurumiana, sababu tunaishi katika matabaka mbalimbali. Kuna wale wenye kipato cha juu, wenye kipato cha chini na wale wasiokuwa nacho kabisa. Kwa kazi yetu au jukumu letu sisi wote kama wanadamu ni kuhakikisha tunafikia haya makundi yote bila kubagua.
Kwa kweli uitikio ni mkubwa, wanajitahidi sana kutoka sehemu mbalimbali. Hata juzi tulikuwa na kikao na sister mwenyewe tukamuuliza hilo hilo swali, akasema asilimia karibu 60 wanajitahidi kuja kuwaona watoto. Kwa hiyo hali ni nzuri kwa kweli, wanasaidia sana. Kwa wakazi wa Sumbawanga kwa kweli tunaomba wajitahidi sana, kwa sababu hawa watoto ni wetu, wanatoka sehemu mbalimbali, wanakuwa wadogo. Kwa hiyo tuje tujitokeze, tuje tuwaone watoto, tutimize ile amri ya Mungu